Najaribu kuwaza nikifikiri jinsi majina yatakaposomwa siku ya Kiyama, jina langu litakuwa upande gani? Hasira ya Mungu itakapo waka, mataifa yatakapokusanyika kwenye kile kizimba cha Mungu, kila jina litasomwa, litaitwa kujibu. Utakuwa upande gani mpendwa? Anajaribu kutafakari siku hiyo. Kwa wenye dhambi, wa mamae, jina langu likisoma itakuwa kilio, itakuwa huzuni, sijui utakuwa wapi. Ay. Hakuna kutoa rushwa, hakuna kujitetea,
Hakuna kujitetea,
hakuna cha mzuri,
hakuna cha mzuri siku hiyo,
itakuwa rehema imekwisha. Hakuna kujitetea wala kutoa rushwa, itakuwa ni huzuni.
itakuwa kilio,
Najaribu kutafakari jina langu litakaposomwa, nitakapoambiwa kupita mbele, sijui utakuwa upande gani? Mama, baba naye dada watapita mbele, mbele ya umati, mbele ya umati, ukiwa umezunguka
mbele ya umati, umezunguka, umezunguka,
na makabila yote yatakakusanyika, kila jina litasomwa na wachungaji wataitwa, maaskofu wataitwa,
watoe hesabu, toe hesabu,
ili kutoa hesabu ya matendo, ya matendo. Sijui, nashindwa kupata jibu nikitafakari itakuwaje. Itakuwa kilio siku ya Kiyama. Mwana wa Adamu atakaporudia, itakuwa kilio, kilio. Majina ya watu yatakaposomwa, kila jina litatajwa, watu wapite mbele kutoa hesabu. Wachungaji wataitwa, watumishi wataitwa, manabii wataitwa ili kutoa hesabu, ili kutoa hesabu ya matendo yao. Yesu anasema Upesi na ujira wangu uko mkononi kumlipa kila mtu kadiri ya matendo yake. Pendwa, tafakari siku hiyo, wewe utalipwa katika upande upi? Utalipwa kuingia jehanamu ama utalipwa kuingia uzima milele? Jaribu kutafakari na wewe, hebu piga picha siku hiyo, utakuwa upande gani? Utakuwa upande gani, mama yangu? Matendo uyafanyayo, njia unazozipitia, utakuwa upande gani? Jaribu kutafakari, itakuwa kilio kwako ama itakuwa furaha kwako, lakini ni heri uwe kati ya watu ambao watakaofurahi. Ni heri uwe kati ya watu ambao watakaofurahi.